Moja One City Barber Shop Spa ni barber shop mpya kubwa na ya kisasa jijini Mbeya, ya kike na ya kiume, yenye full kiyoyozi na kutoa huduma za mitindo yote ya kunyoa nywele, scrubbing, massage, hair drying, color na weaves. Pia tunatoa huduma za kupamba maharusi, kufanya makeup, kupaka rangi kucha, pedicure na manicure na kusuka nywele aina zote. Vifaa vyake ni bora na vya kisasa. Bei zetu ni nafuu kwa watu wa aina zote. Tupo Iyunga jijini Mbeya, barabara ya Lumbila uelekeo magharibi, kupitia station ya Tazara, barabara kuu ya Tanzania Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari za simu 0752668002 au kwa barua pepe 11lodge20@gmail.com. Pia tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter 11_lodge. Karibu Moja One City Barber Shop Spa kwa huduma bora na za kisasa.
Hii ni nini? Hizi nini? Mnantizama. Mengine anasema mimi rasta nitakuja kuyalani. Mimi sio rasta. Huu ni msitu. Mazingira yanapokwenda kuomba mvua tufanane na miti na mimi tuko sawa. Huwezi kupata mvua na kipara unakwenda kuomba kipara na hujaomba. Yaani kila kitu kina mpangilio yake ya Mungu. Mimi sijapenda ukishakuwa chifu mkuu na ndio unapewa nywele hizi, hunyoi tena mpaka kufa kwangu, kwa sababu ya maombi maalumu. Machifu tunalia sana na mvua, tunalilia sana miti, uwezo hatuna. Masikini ya Mungu hatupate mshahara. Usiku na mchana tunakemea, lakini hatuna ofisi ya kusema mnakwenda kupata mshahara. Sisi mshahara kwa Mungu. Tunalinda tulivyoumbwa na Mungu tuwe sawa. Naomba viongozi, nazungumza hivi tukishirikiana, hata rais wetu Hangaya anasikia tunasema nini na anatuelewa. Mazingira ni kitu cha muhimu sana. Mazingira ni maisha ya binadamu. Binadamu yote anategemea mazingira. Mazingira yakiyumba, wote tumeshayumba. Wenzetu Ethiopia kwa kuna matatizo, mpaka hapa Kenya watu wanakufa kwa sababu ya mazingira, ng'ombe, mifugo, kila kitu. Kwa hiyo sisi Watanzania hapa kwa nchi yetu na amani yake na baraka zake za Mungu, kama tunapendelewa na kweli, na sisi tujipendekeze, tuyalinde mazingira. Binadamu tunaishi kwa mazingira, lakini binadamu hawa hao ni wahalifu wa mazingira. Tunaomba tuyalinde sisi wenyewe. Mungu ameumba hii dunia kila sehemu na namna yake na mfano wake. Kuna milima, kuna mbuga, kuna nini. Hakuna Mungu alipokosea. Mungu hana makosa, aliitengeneza nchi yake kwamba hapa atafanya nini na atafanya nini, ila sisi ni wabomoaji. Ubomoaji, hata jana nimezungumza kwamba hili jambo la kusema eti ni tabia ya nchi tuliwache kabisa, ni tabia yetu sisi wabaya. Unajua binadamu tunajisahau mambo mengi. Mungu alisawazisha kila kitu, lakini sisi tunajifanya tunajua kuliko Mungu. Binadamu wewe unakata kwanza, kitu cha kwanza mti uogope sana. Sisi wazazi wetu machifu, tangu dunia inaanza imeanza na machifu. Kitu cha kwanza ni ile kulinda mazingira na amani na watu wao. Dini inakuja imewakuta machifu, serikali ilikuta machifu. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Walikuwa nalia sana babu zetu na miti kikata mtu alikuwa anasikitika sana. Kwa hiyo sasa sisi tunaona yani ni kitu kama kawaida, hatujijui tufanye nini. Sawa sawa, binadamu, niwape mfano mmoja. Nyinyi mlio hapa, kuna watu wengine wanapuruni nywele zote, hawajui yale ni mazingira kwa kulinda ubongo usichafuke.
Lakini wewe hujielewi, unabaki na kidai. Ubongo humu ndani ni bakuli liko wazi. Kwa hiyo sasa hizi nywele za kudaka vumbi, taka taka taka, yani kwa Kiingereza ni filter. Yote wewe mwenyewe unajiharibu. Je, itakuwa miti sikati? Tuwache tujilinde jinsi tulivyo. Vyanzo vya maji ni vitu vya muhimu sana. Unajua mto unatoka kwenye miti na kuna magugu, kuna majani yake yanayosogeana na mito, na ndio maana mto unatembea, maji yanatembea. Mungu ametoa maji siku na mchana yanatoka, hamjui yanatoka wapi, hayaishi wala hayataisha, ila nyinyi mtaisha na ujui wenu. Kwa hiyo hiyo faida tuliyopata, maji yanakuja yanatiririka, wewe unakwenda kuyatoa kwenye njia yake, unayachepusha. Ni kitu cha ajabu. Unafyeka majani yote yale pembeni, unakwenda kujipelekea ng'ombe. Ni kitu cha ajabu. Mto sawasawa, mto unatembea katika mazingira ya nyasi na miti, na ukitizama sehemu zote kukavukavu, utakuta miti yaliyofuata mto yamekuwa tofauti, yanafuata mto unakokwenda, yako pembeni, yako pembeni, yale Mungu ameyapanga, wewe unakwenda kuyakata, unakuwa na akili sawa sawa. Watu tujielewe mazingira. Mnyama anataka maji, mwili wako wenyewe huu hivi hapa wote hapa kuna maji amewekea mezani, sijui wawekee mchanga, yanatoka kwenye mazingira. Tunaomba, mimi naomba wana hawa mabwana wa mazingira, kwanza nashukuru sana. Ingilikuwa kama kila baada ya miezi mingapi tuwa tunakaa hivi kwa kuhimiza tulinde sehemu zetu za mazingira, tulinde miti yetu, ingilikuwa ni vizuri sana, ingekuwa ni vizuri sana. Ndugu unisamehe, ingekuwa ni vizuri sana. Atakayetulindia ni nani? Mti ni kitu cha muhimu, ni dawa. Mpini wa jembe mti. Wewe unafyeka ovyo ovyo, kwamba ushirikiano, naomba ushirikiano wana vijiji, nyinyi viongozi wote, pangeni kila kijiji, kila kijiji pana chifu, kuna serikali, kuna chifu, pana serikali. Hao hao watu wale washirikiane, wawe pamoja kwa kulinda mazingira. Nyinyi mnatoka ofisini, huwezi kuyajua ya kule. Wakuwepo wa kule, wawepo kule, chifu awepo, mwenyekiti na mtendaji wake, walinde pamoja, washirikiane kumkamata mhalifu. Maana wanatoka ndani ya humo humo, nyinyi huku mjini hamna habari kwenye ofisi. Tutakamatana sisi wenyewe, tutanyoshana sisi wenyewe, mtupe madaraka. Tuna uwezo. Niliwaambia jana, nilisema sisi misitu yetu ya matambiko yetu sisi machifu, labda naingia mule ni panya, naye panya anajiuliza, hakuna mtu anayeingia ndani ya msitu. Kwani sisi tunafanya nini? Hatutumii bunduki, hatutumii panga, hakuna mlinzi mle, lakini we nenda mle, utakayepata walinzi wa humu, sio watakupeleka polisi au wapi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwanza mfanye mashindanisho, kila chifu sehemu yake katika msitu yaliyokuwa karibu, mpangieni, mtaona yatakatwa hayatakatwa. Kila chifu mahali popote palipokuwa na msitu huko vijijini, machifu wapo, vijiji vipo, tutaweza. Hivi sasa hivi mvua ya wasiwasi, mtaanza machifu nendeni mkaombe,